Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela anawakaribisha wananchi wote kushiriki uzinduzi wa mbio za Mwenge Kitaifa tarehe 2 mwezi wa 4 2019. Uzinduzi utafanyika katika viwanja vya Kimondo Foresti katika halmashauri ya wilaya Mbozi mkoani Songwe. Kauli mbiu, maji ni haki ya kila mtu, tutunze vyanzo vyake na tukumbuke kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Sherehe za Mwenge Kitaifa, mkesha mkubwa kuzindua mbio za Mwenge Kitaifa. Usikose.
Na Watanzania kwa ujumla. Pia anatuambia kwamba maendeleo hayo yataletwa kwanza kwa ushindani baina yetu, lakini pia ushindani huo unakwenda pamoja na kushirikiana. Hii ndio muhimu sana. Hii kitaalamu tunasema kuwe na competition ndio, lakini ile competition ifuatane na complementarity. Maanake sio competition ile ya kutoana roho, hapana. Competition ya kutafuta vipaji vizuri, alafu vipaji vizuri vinashirikiana na kusaidia katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa kauli mbiu hiyo, na nitakwenda nayo huko mnakotoka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, nakushukuru sana kwa hotuba yako na nakushukuru kwa kunikaribisha hapa na mimi nije niwahutubie vijana. Nataka nijikumbushe mwenyewe kwamba katika haya nitakwambieni kuna jambo moja ambalo Mheshimiwa Naibu Waziri aliwahi kulizungumza wakati tulipokuwa Tanga, leo hakulizungumza, lakini mimi nitalichangia hilo kwamba nyie vijana mna fursa nzuri sana katika nchi huru kama ya Tanzania kujizatiti kupanga mambo yenu vizuri, msije mkachelewa wala msije mkasubiri mpaka mkazeeka. Wakati ndio huu. Mheshimiwa Naibu Waziri kutoka Zanzibar, Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa, Kamati Tawala ya Mkoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na kama wako viongozi wa chama cha upinzani tunawakaribisha waje waone harakati zetu za kuleta maendeleo. Viongozi wa mashirika walioandaa kongamano hili nawashukuru sana. Viongozi wa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali, watumishi wote wa umma na sekta binafsi mlioko hapa leo, waandishi wa habari mliokuwepo, nawashukuru sana kwa kuja, na washiriki wote, vijana wetu nyote, asalamu alaikum. Kama nilivyotamka pale awali, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo sisi kufika hapa tukaweza angalau kukutana tukazungumza pamoja. Maana mimi sina nia ya kutoa hotuba bila kuwasikiliza na nyinyi, lakini kwanza nakuombeni mnisikilize na mimi. Baada ya kutoa shukrani hizo, pia nataka niseme kwamba siku ya leo ni siku ambayo ni muhimu sana tena sana kwa vijana, hasa vijana wa mkoa huu wa Songwe, kwa sababu huko mwaka huu ndio tunaanza zile shughuli za kuzindua Mwenge wa Uhuru wa taifa letu, lakini pia kwa vijana wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhana ya siku hii na tukio hili imebeba sehemu kubwa ya malengo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhimiza vijana kushiriki katika ujenzi wa taifa kwa kufanya kazi kwa bidii. Na katika kufanya kazi kwa bidii ndio hiyo tunazungumzia muwe mnashindana kwa nia njema. Aidha, katika ujenzi wa uchumi na wa viwanda, nyinyi vijana mnao mchango mkubwa katika kutimiza au kutumia ujuzi wenu, maarifa na uzalendo wenu kwa taifa letu kwa kufanya kazi kwa bidii ili kukuza hii stadi na stadi zote zinazotuwezesha Katika mbinu zetu za kujitegemea na mbinu zetu za kukimbia umasikini. Kwa niaba ya Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, napenda kutumia nafasi hii kuwapongeza nyote, hasa pia kwa kupongeza walioandaa kongamano hili kwa kuendelea kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kuwawezesha vijana ili waweze kushiriki katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Na katika kuishukuru serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia nataka kuchukua fursa hii kumshukuru sana Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, na yeye pia katika kufanya uamuzi mkubwa sana wa kukuundieni nyinyi vijana wizara yenu wenyewe. Na tunashirikiana kwa ukaribu sana na wizara inayoshughulikia vijana kwa upande wa Tanzania Bara ili tuhakikishe kwamba shughuli zetu zinakwenda vyema. Pia ni heshima kubwa sana kwa waandaaji wote, washiriki na viongozi. Na ni kweli ukiangalia nguvu kazi yote ya nchi hii takriban yote ni vijana, na sisi tunapendelea kwamba vijana mnafanya kazi kwa ufanisi sana, ili na sisi wazee wenu wakati tunastaafu tuweze kustaafu vizuri, tukiwaamini kwamba nyinyi vijana wetu mtaendeleza yale ambayo sisi tumeanza. Haya yote yanadhihirisha kwamba ili nchi yetu iweze kupata maendeleo makubwa ni lazima kuwekeza na kuwawezesha vijana. Kwa hivyo sisi kazi yetu kubwa ni kukuwezesheni nyinyi vijana, lakini kukumbusheni tu kwamba mnapowezeshwa na nyinyi mjitahidi kujiwezesha. Serikali ya awamu ya tano pamoja na serikali ya awamu ya saba kwa upande wa Zanzibar zimedhamiria kuwawezesha nyinyi vijana muweze kujiajiri hasa katika sekta mbalimbali kama vile kilimo, na nimeona shughuli ambazo zinafanywa na vijana katika kilimo, katika shughuli za biashara, shughuli za uvuvi, usafirishaji, tehama, na pia muweze kuchangia katika pato la taifa, na huko ndo kuchangia uchumi wa taifa letu. Serikali zetu zitaendelea na jitihada za kuwapatia vijana elimu ya ujasiriamali. Hii ni muhimu sana. Stadi za maisha na ujuzi katika nyanja mbalimbali, kuwatengea maeneo maalum ya kufanyia shughuli zenu. Tutaendelea kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu na tutaendelea kuwasimamisha, kuwaendeleza hasa juu ya kuwaelimisha kuhusu athari za matumizi ya madawa ya kulevya, namna ya kujikinga na maradhi, kuepuka tabia zisizofaa hasa kwa vijana, ili nyinyi vijana muweze kufanya kazi kwa amani na utulivu. Hiyo ni muhimu kwa vijana wote mpate kutambua ya kwamba serikali zenu zinawapenda, tena zinawapenda sana, na zinawajali sana, na zinawathamini sana, na zinathamini sana mchango wenu katika ujenzi wa taifa hili. Kuja kwenye maeneo mbalimbali yanayogusa maisha ya vijana na hasa vijana wa mkoani Songwe na pia taifa zima. Ndugu washiriki, nimefurahi sana kusikia kwamba mashirika kadhaa ambayo ni Heifer International, TechnoServe, VETA, SIDO, Alista, Yara, Chuo cha MUST hapa huko Mbeya, NMB, CRDB, Fitrek, TRA, TBS na hususan jeshi la polisi. Nawapongeza hawa wote kwa kushirikiana na serikali katika maandalizi ya kongamano hili muhimu. Nukta saba, ambapo kiwango cha vijana wa kike ni kikubwa zaidi, ni asilimia 14.5 zaidi ya vijana, ambapo kwa upande wa vijana upungufu wa ajira ni asilimia 8.9. Hii ni kwa upande wa vijana wa kiume. Tunaona kwamba kwa upande wa vijana wa kike wako nyuma kidogo. Kwa hivyo tunawajibika sote tutie mkazo zaidi na kutoa kipaumbele katika upande wa ajira za vijana wote, lakini hasa kwa upande wa ajira za vijana wa kike. Hali ya ukosefu wa ajira kwa vijana ni mbaya, na ni mbaya zaidi katika maeneo ya mijini, kwa kuwa huko kuna asilimia 12.4 ya vijana wanawake ambao hawana ajira, na imefikia kwa asilimia 15.4 kwa ajili ya wanaume na asilimia 8.4 kwa wanaume, na imechangiwa kwa kiasi kikubwa na vijana kuachana na kilimo vijijini na kukimbilia mjini. Kwenye hili napenda kusema tu kwamba tumeona jitihada zinazofanywa za kuwasaidia vijana kulima na kulima kilimo cha kisasa. Ndugu washiriki, kwa ukubwa wa tatizo hili la ajira kwa vijana wa Tanzania, ni dhahiri kwamba hili au hiki ni kikwazo kikubwa, tena kikubwa sana kwa maendeleo ya taifa letu, ikiwa ni pamoja na mkoa huu, mkoa wa Songwe. Hivyo serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaendelea kuweka mazingira mazuri na mazingira rafiki katika sekta za kilimo, ufugaji, uvuvi na biashara. Ili nia ni kukuonesheni tatizo hili la ajira kwa vijana. Katika mkoa huu wa Songwe tunazo fursa nyingi sana ambazo kama zikitumika vizuri, na naamini zitatumika vizuri, zinaweza kumaliza kabisa tatizo la ajira kwa vijana na hatimaye kufanya mkoa wetu huu kupiga hatua katika maendeleo.